Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha Clip na Faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako, na kama nilivyokwisha sema ni Clip na Faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kipindi chenu cha Klipu na Faida. Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu na zikute dhukhrana fi dini wa dunya wal akhirah, sema amin. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana viumbe vyake ambavyo amevieneza katika dunia hii, viumbe ambavyo ameviumba kwa ajili ya kumtumikia huyu binadamu na kumfunza huyu binadamu, na vile vile viwe ni riziki baadhi yake kwa huyu mwanadamu, vitumie kama ni chakula au vinywaji. Na leo tutaishi na kiumbe kimoja ambacho kimetajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kujua ni kiumbe gani, twende katika kisa cha Qabil na Habil, watoto wa baba yetu Adam alayhi salam. Tunajua kwamba walikhtalifiana watoto hawa wawili katika kuoa binti miongoni mabanati wa Nabiullahi Adam alayhi salam. Katika wakati ilikuwa Nabiullahi Adam kama inavyosemekana alikuwa anazaa mapacha wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike, na wanaoana kwa namna, ina maana yule ambaye aliyozaliwa na binti mwenzake, mapacha wake au pacha mwenzake, basi hafai kumuoa. Kwa hiyo anaweza kumuoa mapacha aliyozaliwa na pacha mwingine, na anaweza kuolewa na sio na yule pacha ambaye aliyozaliwa naye toka nitoke, anazaliwa na mkubwa wake au mdogo wake wa hakadha. Sasa kilichotokea ni kwamba, wapendwa watazamaji, dada yake Qabil alizaliwa ni mzuri kuliko dada yake Habil. Sasa akaona kwamba huyu Habil atamchukua dada ambaye niliyozaliwa naye ambaye ni mzuri kuliko yule dada ambaye aliyozaliwa naye, akamfanyia inda, akamfanyia choyo au husda. Kwa hivyo akaamua kumuua ndugu yake Qabil, kumuua Habil. Ina maana Qabil akamuua ndugu yake Habil. Na baada ya kumuua, kilichotokea ni kwamba akawa hajui namna ya kumzika, kwa sababu ni mtu wa kwanza ambaye anauawa, hajui maana ya kuzika, kukafini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wapendwa watazamaji wa ndugu zangu Waislamu, akamtuma Ghurab. Allah mtukufu katika Qur'ani anasema faba'atha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumia kunguru, ndege kunguru, ili aje kumfundisha namna ya kuzika. Ina maana kunguru huyo alikuwa na kunguru mwenzake ambaye amekufa. Kunguru akachimba shimo na akamzika mwenzake, akasema ole wangu, nimeshindwa kufanya kama alivyofanya huyu kunguru. Kwa hivyo akawa amejua namna ya kuzika maiti. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa nini kunguru? Kunguru kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Hili ndio swali muhimu. Kabla ya kumzungumza kunguru, kuna tair, kuna ndege mmoja mkubwa sana ambaye labda utanielewa ninapozungumza ndege ambaye anapenda kufanya viote vyake juu ya manyumba, katika sakafu za nyumba. Ndege mkubwa katika lugha ya Kiarabu anaitwa Tairu al-Laqlaq. Huyu ndege, ndugu zangu wapendwa watazamaji, alikuwa siku moja amejenga kiote chake kule Sumbawanga tunasema kisanzo. Amejenga kiote chake ambacho anatagia ndani yake mayai. Sasa mmoja katika wanasayansi wa ndege alithubutu siku moja, wapendwa watazamaji, baada ya kuona kwamba yule ndege jike ametaga mayai matano, akasema ngoje niyaone mayai yake. Akasogelea wakati yule ndege hayupo hadi pale kwenye kiote chake, akaona kwamba mayai yake yanafanana sana na ndege kanga, huyu kanga mnayemjua huyu. Akasema nitachukua yai moja la huyu ndege na nitakwenda kuweka pahala pake yai la kanga. Almuhim, lile jike halikujua lile yai ambalo limelalia, kwa sababu mayai yote yale matano yalikuwa sawa sawa. Sallu ala Muhammad. Zikapita siku, ndugu za Uislamu, katika siku wa utotoaji, siku ambayo mayai yale yanatotoa vifaranga. Jike lile likashangaa kwamba wamezaliwa watoto wanne ambao anawajua, lakini mmoja tofauti. Ya subhanallah, imekuwa kuwaje? Mara ndugu zangu wapendwa watazamaji, Hii video nimeiona kwa macho yangu, lakini kwa sababu sio mada yetu ya leo sijaileta. Tutaona video mbili tatu nzuri kabisa. Wakati anashangazwa kuona kwamba kuna mayai au yai moja au kifaranga kimoja ambacho tofauti na vingine, likaja dume lake, mme kafika pale. Mme alipoona kwamba kuna watoto wanne ambao ni wake na mmoja sio wake, alianza kupiga mabawa yake kama vile amepata visirani vya ajabu, ni kama vile anasema kuna khiana imeendelea hapa, huyu mke wangu amenifanyia khiana ya hali ya juu. Likapaa lile dume likaenda mbali, baada ya muda likarudi na kundi la ndege hao, wakashuhudia lile tokeo, yule mwanamke akiwa dhalili anajaribu kujitetea kama kadha na kadha, lakini hakuna aliyemsikia. Ya subhanallah. Baada ya muda, ndugu zangu Islam, ikatengenezwa kama vile mahakama. Kulikuwa kuna miti mitatu, kuna miti kwa imejaa hawa ndege na upande wa kushoto umejaa ndege hawa, na katikati kuna mti. Na lile jike likaletwa pale ikiwa limezungukwa na walinzi, lile jike lile ambalo limetuhumiwa khiana. Ikawa kuna mjadala baina au jidal baina ya ndege hawa. Hawa wanasema kwa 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 kwa, wa huku kwa kwa kwa, yule pale katikati kama ni hakimu au jaji anazungumza vile vile. Mara ndugu zangu wapendwa watazamaji, kilichotokea ni jambo la kusikitisha, lakini Allah Taala yakhluqu ma yasha, hikma zake. Ulipigwa ukelele mmoja, ndugu zangu wapendwa watazamaji, kutoka katikati, kama hakimu ametoa hukumu juu ya mtuhumiwa lile jike, basi lilivamiwa lile jike na ndege wote wakaanza kulidonoa na kulipiga kwa miguu mpaka ukahakikisha wameliua lile jike likafa. Ya subhanallah, kwa sababu ya khiana, kwa sababu ya khiana. Lakini leo tunazungumzia kunguru. Kabla ya kumzungumzia kunguru, tutaona video yenyewe ambayo inatuonesha mahakama ya kunguru inaendaje. Tumsalie Mtume, lakini nitakutamanisha video ya mahakama ya kunguru utaiona mwisho wa kipindi cha leo, isubiri kwa hapo. Lakini pia sisahau kukumbusha kwamba nitasubiri comment zako na vile vile mafundisho makubwa ambayo utayapata kupitia kipindi chetu cha leo. Pia usisahau kusubscribe, kushare video yetu ili faida hii ienee ulimwengu mzima vile vile. Na kama utapendezewa usisahau kulike, usisahau kulike. Na najua naamini inshallah utapendezewa. Twende katika klipu ya mwanzo katika kipindi cha leo ili tuone kwa nini kunguru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua ndege kunguru kwa sababu leo wanasayansi wanaosoma elimu ya ndege wanasema kunguru ameumbwa kama ni ndege wa ajabu, ndege ambaye anaweza hata kufatisha sauti za wanadamu. Na vile vile ndege huyu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ana ubongo mkubwa kuliko ndege wote, tukilinganisha saizi ya kichwa chake na ubongo. Ina maana ubongo wake kwa kufatana na saizi ya kichwa chake ni ubongo mkubwa kuliko ndege wote. Ndio maana akawa anaongoza katika ujanja, uwerevu, bal subhanallah, utaona maajabu kuhusu ndege kunguru. Twendeni katika klipu yetu ya mwanzo tupate faida kubwa kupitia ndege wetu kunguru. Kunguru huyu, wapendwa watazamaji, alikuwa ana nafaka fulani ambayo lazima uivunje ili ule. Akawa anaitupa barabarani lakini haivunjiki, anaitupa barabarani haivunjiki. Akaona kwamba hii njia ya paka lini tabaki nafanya hivi, akajitafutia njia, ikawa anaweka katika magari, inavunjwa na magari, lakini pia akawa anapata hatari, maanake magari ikimpitia pale atagongwa na magari atafa. Anajua hatari ya kugongwa na gari kwamba atakufa. Akajifanyia njia nyingine kunguru, akaenda katika sehemu ambayo ni pita njia ya watu, katika sehemu ya murur annas, akaweka pale, akiona taa nyekundu, anakuwa magari yameshavunja ile nafaka, alafu anakwenda anakula. Katika lugha ya Kiarabu inaitwa bunduk. Ni nafaka ngumu, lazima uivunje kwa jiwe, uivunje kwa nyundo ili uweze kula. Hii ilikuwa ni clip yetu ya mwanzo, mpendwa mtazamaji. Umeona vipi ndege kunguru ana akili, ameweza kutumia akili yake katika kupata chakula. Ana nafaka ambayo ni kubwa kama mpira wa tennis hivi, inaitwa bunduk. Hiyo ni ngumu sana, lazima uivunje kwa jiwe, uvunje kwa nyundo, lakini sio kichwa, eh? Usivunje kwa kichwa chako utapasuka shekhe. Anaivunja kwa jiwe. Sasa akatumia njia gani? Akawa anakwenda barabarani, kwenye lami, anaiangusha kutoka juu haivunjiki, anaiangusha, anapaa mpaka juu, akiangusha haivunjiki. Akasema hii mpaka lini? Akaona kwamba magari yanapita pale na magari ni mazito, akili yote kunguru anafanya hayo. Akanaitupa chini ya matairi ya magari, magari yakipita anaivunja. Akaona kwamba bado kuna hatari ya pili, nikienda kula pale na magari yanapita kasi, itakuwa vile vile tabu, nitagongwa, nitakufa. Akatafuta sehemu ambayo wanapita watu njiani, kama mlivyoona katika klipu yetu, eh? Anatupa pale nafaka ile inapita na magari, ikiwaka taa nyekundu, ina maana watu wanaanza kupita, naye anakwenda kuchukua chakula chake. Hadha khalqullah, haya ndio, huu ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, nionesheni wale ambao sio yeye wameumba nini. Ndugu zangu Waislamu, twende katika klipu ya pili ili tupate faida iliyokuwa adhimu kubwa kabisa kupitia ndege wetu kunguru. Kunguru ametajwa katika Qur'ani ni mwalimu, katufunza sisi kuzika maiti wetu, lakini pia ametufunza mengi na anahakikisha siku baada ya siku kwamba ni ndege mwerevu, ndege ambaye ana akili ya ajabu na ujanja wa ajabu kabisa. Walimfanyia testi huyo kunguru kwa kuona akili yake, kuona uwerevu wake, kuona busara zake, kuona ujanja wake. Wakamfanyia testi ifuatayo, tutaona katika clip yetu ya pili, wapendwa watazamaji. Clip yetu ya pili tuone inasema nini. Walimfanyia testi kunguru ya atapitia steji 8 ili aweze kupata chakula. Wamuone akili yake, amewekewa vitu kama hivi viko tayari mbele yake, atawezaje kupata chakula ambacho kimeweka katika sehemu fulani? Akaona yale mazingira ya pale, atafanya nini? Kachukua kamba, kafanya kadha. Limuradi na kuacha mpendo mtazamaji mwenyewe ujionee kunguru anafanya nini. Ya subhanallah taala. Amewekewa mawe, vijiti, ana kijiti kile amekitumia kutoa jiwe pahala pake ili litamfaa kutafuta chakula. Angalia mtazamaji, zingatia sana. Kuna jiwe la pili kaenda kulichukua pia. Anaona jiwe moja halitotosha katika kazi yake maalumu. Jiwe la pili kalipeleka pale, kachukua lile jiwe kalipandisha pale, kalitupa ndani. Anaona kwamba hiyo stage ya nne, marhala ya nne. Kwa nini kunguru jamani? Leo tutamheshimu ndege kunguru. Wengine wanaona sijui ni uchawi, sijui balaa, sijui nini. Hakuna yote hayo. Ni ndege miongoni mwa ndege wazuri. Hiyo namba 6 faulu vile vile katika stage ya 6 hadi kufikia kupata kipande cha nyama. Anaongeza jiwe kwa sababu anajua kule nyama itateremka chini. Naam, hiyo hapo imeanguka. Umeona mpendwa mtazamaji? Akili ya kunguru, akili ya kunguru. Kisha akachukua kijiti kaenda kuisogeza. Stage ya mwisho anaisogeza nyama, anaisogeza nyama. Msosi huo. Msosi huo, anasema mishkaki ya nyama na mhogo. Allahu akbar, kule Forodhani. Forodhani tahia. Foro. Naam, huyu mwanasayansi anasema sijapatapo kuona ndege mwenye akili, na hii ndio mara ya kwanza anasema anaona kiumbe kama ndege kunguru mwenye akili erevu, akili nzuri na ujanja na uelewa kama ndege kunguru. Mnaona tunaendelea kushangazwa na ndege kunguru, ndugu zangu wapendwa watazamaji, kwa maajabu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwayo ndege kunguru. Tunaendelea kupata faida ndugu zangu Waislamu. Twende katika clip yetu ya tatu katika kipindi cha leo, pia tupate kuona akili na vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunukia huyu ndege akili erevu kabisa.
Clip yetu ya tatu ya leo, wapendwa watazamaji, ona mwenyewe kwa macho yako. Kunguru amewekewa chakula. Huenda ikawa hii klipu inafanana ile mwanzo, lakini tutaona kwa sababu kuna wanyama wengine walivuka stage 4 au ndege kunguru wengine walivuka zile stage 8 zote wakafanya kwa stage moja tu kwa akili ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, na wengine wakatumia stage 4, wengine stage 8 zote. Lakini pia zote hizi zinaonyesha kwamba kunguru anaongoza ndege wengi katika upande wa uwerevu wa akili yake na busara na hikma katika kutafuta riziki na hikma katika mambo. Unajua kunguru ukimuudhi basi usubiri kwamba anaweza kufanya chochote ndani ya miaka 5. Ona hadi ameipata nyama na ameitafuna. Angalia, anatafuta kila njia, kila mbinu ili mradi afikie chakula, na ni mara chache sana kuona ndege wanafanya kama anavyofanya ndege kunguru. Semeni subhanallah, semeni fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hiyo ilikuwa clip yetu ya pili. Lakini tukienda katika clip yetu ya mwisho ya kipindi cha leo, kabla ya clip yetu ya mwisho, wapendwa watazamaji, nitapenda kusema maneno. Kunguru wanaishi katika mamlaka ambayo ni kama mamlaka za wanadamu. Allah mtukufu alishasema katika kitabu cha tukufu, hakuna viumbe isipokuwa umamun amthalukum, ni makundi ya jamii kama jamii zenu, kama vile mnavyoishi nyie, basi kila sungusungu, vidudu chungu, mbuzi, ng'ombe, panzi, kila hao ni mamlaka, ni ufalme, ni jamii ambayo inaishi katika nidhamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutumia kunguru kutufundisha namna ya kuzika maiti, na ndiyo sunna, naweza kusema sunna ya kunguru mpaka leo inatekelezwa katika ummat al-Islam ambayo inaendana sawa sawa na fitra. Kuna mambo ambayo ningependa kuyazungumza ambayo yanahusiana na kunguru. Kwanza kabisa tuelewe kwamba kunguru ana hukumu zake mbalimbali. Moja ya hukumu ambayo inatolewa katika mamlaka ya kunguru, ikitokea ametokea kunguru mmoja amekwenda katika kiote, tunasema kisanzo au kiote cha mwenzake, amekibomoa mpaka kimeharibika, basi huyo mbomoaji muharibifu ataletwa katika mamlaka au katika mahakama, ataamirishwa kuijenga kama ilivyokuwa, kama sio nzuri kuliko ya mwanzo. Amebomoa nyumba ya mwenzake, amebomoa kiote cha mwenzake, mahakama ina hukumu dhahiran, tena ajenge kiote kizuri kama kile ambacho alichokibomoa. Haya, ikitokea kunguru amehujumu vifaranga, ameviudhi, labda amekiua kifaranga au hakadha, amekula chakula chao, amekuta vifaranga vya kunguru wenzake vina vyakula, kachukua kavila, hukumu yake ni ipi? Analetwa katika mahakama, ikithibiti hukumu mbele yao au juu yake huyu mtuhumiwa, basi atanyonyolewa manyoya yake mpaka wahakikishe kwamba hawezi kuruka, hawezi kuruka. Jarima au kesi iliyokuwa kesi kubwa kabisa, kesi adhimu kabisa, wapendwa watazamaji, mtashangaa. Sisi tunajua katika Uislamu ya kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mwanaume ambaye muhsan ameoa akazini, basi anachimbiwa shimo apigwe mawe mpaka kufa. Hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sheria yake. Sasa je, hili lipo katika kunguru? Na je, ni fitra ambaye Mwenyezi Mungu ameiweka? Tuelewe wapendwa watazamaji ya kwamba ikitokea ndege kunguru amemwendea mke ambaye sio wake, amefumaniwa akimwendea mke ambaye sio wake. Na kwanza tuelewe ya kwamba kunguru jike, kunguru mke ana ikhlasi ya hali ya juu kwa mumewe. Kwa hiyo hawezi kabisa kumhuni ila kwa tabu sana. Kila likija dume ambalo sio mume wake atalifukuza mpaka ifike aendewe kijinsia, basi ilo dume limefanya kazi kubwa sana, limemchosha au imefika hadi muhimu. Ikitokea dume lingine limemwendea jike la mwenzake, analetwa katika mahakama, na mahakama hii watu wengi walishawahi kuiona aslan. Analetwa mtuhumiwa, ilo dume ambalo limemwendea kwa nguvu jike la mwenzake, wanaleta mujadala, likiwa hilo dume linaletwa katika mahakama ile likiwa dhalili, liko yani kama utafikiri kuku amemwagiwa maji, navyosema Waswahili, kuku amemwagiwa maji, limezungukwa na walinzi wakali kabisa, kulia, kushoto, mbele na nyuma. Inasimamishwa mahakama ya kina kunguru. Kunakuwa kuna mashahidi, kunakuwa kuna mawakili, kunakuwa kuna kadhi, kama wale wa mwanzo tairu laqlaq. Inaanza jidal, wanalijadili jambo kwa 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 kwa, unasikia sauti inazungumza, utafikiri binadamu. Hawa wakizungumza, hawa wananyamaza. Kisha hukumu yatoka pale. Ikitokea hukumu ambayo imethibiti kwamba huyu au hili dume kweli limemwendea mke ambaye sio wake, inatolewa hukumu ya kuuawa. Anapigwa na kunguru waliohusishwa na kutoa hukmu al-i'dam, hukumu ya kuua. Na naonesha hapa ni makunguru yaliyojaza shekhi. Kunguru sio kawaida. Kunguru yamejaza manyama, yamewekwa pale, ukiliona linatisha. Taban katika mamlaka yao. Wewe unaona kunguru wote sawa sawa, lakini naona kwa kule kwao utakuta linatisha shekhi. Sasa hukumu inatolewa ni hukumu ya kuuawa. Sasa hii hukumu ya kuuawa hii, pamoja na mambo mengi ambayo sitoweza kuyataja kuhusu kunguru katika klipu hii, lakini inatosha, tutosheke kwa haya kwa sababu isiwe kipindi kirefu sana. Twende katika klipu yetu ya mwisho tuone hukumu inayofanywa inapotokea jike limeendewa na dume ambalo siyo mume wake. Kwa tuanze na hii kidogo tu tuone akili ya kunguru. Binadamu mkichafua barabara, basi kunguru anasafisha pampasi sijui nini, yeye anaona kwamba usafi, ona hikma rabbania, anawaambia binadamu, jamani, uchafu pahala pake ni kwenye debe la taka. Hii hapa hukumu, tuone vizuri kabisa wapendwa watazamaji, hilo limetuhumiwa zinaa, limetuhumiwa kwamba limemwendea mke ambaye sio wake na limekubali hukumu. Hapa angalia vipi linakubali hukumu, haliruki wala haliendi popote. Linakubali hukumu ya Mwenyezi Mungu juu yake, linadonolewa, linapigwa, linaadhiriwa mpaka linahakikisha kwamba limekufa. Na haya ndiyo aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Jalla Jalaluhu, kama tulivyosoma aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu hapo mwanzoni. Kwa hivyo linauawa hilo kunguru kama mnavyoona na kushuhudia nyewe wenyewe mbele ya macho yenu mpaka linakufa. Kumbuka kwamba anayebomoa na hapa mwingine huyu hapa kunguru vile vile ametolewa hukumu ya kuuawa yule pale katikati, kama unamuona mpendwa mtazamaji, ameuawa vile vile. Zote hizi zinaonyesha hukumu ya Mwenyezi Mungu ambayo wanaitekeleza ndege kunguru. Na huyu ndio Mr. Kunguru, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Na leo mmepata kujua mamlaka, huyu anamalizia kabisa, anamalizia kabisa, hakikisha kwamba kweli amekufa na amekubali hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanamke ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia hiyo wanatekeleza, hawa ndio majaji na wanaotekeleza hukumu ya kumua huyo ambaye hii mahakama inazungumza, inajadiliwa, inazungumza. Angalia unasema kama kuna system fulani ambayo inafanya, kisha linakubali hukumu ambayo imewekwa. Barakallahu fikum. Kama kuna cha ziada, nafikiri mmeona nyinyi wenyewe, mmeshuhudia wapendwa watazamaji, tukio kamili. Kwa kumalizia tu, hii ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa ndege kunguru ikitokea amefanya uchafu wa uzinzi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tumepata kujua namna gani, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja ndege kunguru katika kitabu chake, kwa sababu ndege kunguru ameonyesha uwerevu, anaweza kumfundisha mwanadamu na bado kunguru kila leo anaendelea kugundua mambo mengi ambayo yanamhusu yeye, yawe ni mafunzo makubwa kabisa ambayo yanaambatana moja kwa moja na ndege kunguru. Vipindi vyetu vya klipu na faida vitaendelea, wapendwa watazamaji. Lakini pia inshallah taala katika klipu zijayo subiri kwa hamu sana sana sana, tukuletea mazuri ambayo yanakupendeza na utayapenda, yatakuwa faida kubwa. Sisahau kabisa kukukumbusha na kukumbusha nafsi yangu, usahau kabisa kusubscribe na kushare na kucomment, na kama umependezewa like vile vile, ili tupate kuletea mazuri na kutuhamasisha na kutupa moyo ya kuleta mazuri huko mbeleni, hadi tutapokutana katika klipu nyingine na faida nyingine adhimu. Usisahau, nasubiri faida ambazo umezipata kupitia klipu hii kupitia komenti zako nzuri kama kawaida yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.